Bwana, mara baada ya tetesi za Israel Patrick Mwenda kuhusishwa kutoa ndani ya klabu ya Yanga, hatimaye klabu ya Yanga imemtambulisha rasmi aliyekuwa beki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Patrick Mwenda, ambaye alitimkia ndani ya klabu ya Singida Black Stars na sasa ametambulishwa kama mchezaji wa klabu ya Yanga kwa mkataba wa mkopo wa mwaka mmoja. Kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga wamechapisha taarifa ya kumkaribisha Patrick Israel Mwenda, na kilichoandikwa kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga wameandika karibu Jangwani Israel Mwenda. Na mara baada ya taarifa hiyo tumeona mapokeo ya mashabiki wa klabu ya Yanga kwenye usajili huu wa dirisha dogo. Tunafahamu kwamba dirisha dogo la usajili bado halijafunguliwa na linafunguliwa Desemba 15. Kwa hiyo tumesaliwa tu na siku 4. Kwa hiyo mara baada ya dirisha kufunguliwa, basi Patrick Israel Mwenda ataanza kuitumikia klabu ya Yanga na anakwenda kuisaidia Yanga kwenye upande wa beki ya kushoto. Kwa hiyo anakwenda kuungana na Yao Kouassi pamoja na Kibwana Shomari. Kwa hiyo mara baada ya utambulisho huo ni kupitisha kwenye baadhi ya comment za mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wameweza kucomment kupitia kwenye ukurasa official wa klabu hiyo ya Yanga mara baada ya Yanga kuweza kumtambulisha Israel Mwenda. Hamdun anasema mkiambiwa lipeni ada zenu za wanachama mnakuwa wazito kulipa, ila kwenye kukosoa mmejaa wengi, utadhani wote mnaokosoa tayari mmeshalipa kadi zenu za wanachama. Mwingine anasema mwananchi kama hujaupenda huu usajili weka like hapa. Mwingine anasema kama unaamini viongozi wa Yanga wamefanya jambo ambalo sio sahihi, weka comment hapa. Mwingine anasema Ally Kamwe yeye afisa habari wa klabu ya Yanga yeye ameandika as a specialist, ndicho ambacho amekiandika kwamba pengine ni moja kati ya usajili ambao umezingatia viwango. Mwingine anasema kuna namna naona tunaanza kuchanganyikiwa. Mwingine anasema hapa Yanga imepata mchezaji. Mwingine anasema huyu ndiye aliimba nina siri naye Yesu. Mwingine anasema kila anayeachwa Simba utopolo wanabeba. Mwingine anasema kama umependa usajili huu comment hapa. Mwingine anasema hii timu yangu ishakufa tunasubiri kuzikwa tu. Mwingine anasema mpaka msimu unaisha itakuwa Simba B sio Yanga tena. Anasema tofauti ya huyo na Kibwana Shomari ni ipi? Anajaribu kuuliza engineer, unaanza kufilisika kimawazo, ameandika hivyo. Unasema unaumwa kichwa unajikuna sawa. Mwingine anasema Yanga tuache utani kwenye soka. Mwingine anasema all the best fullback. Mwingine anasema do nimelogwa. Mwingine anasema hili dili nilishalisema mapema, haya sawa bwana. Mwingine anasema haya tushaanza kuchanganyikiwa. Mwingine anasema ikija kufika mwaka 2025 Yanga itakuwa Simba B. Mwingine anasema tushashiba matapishi ya Simba, inatosha sasa, kama pesa hakuna pitisheni bakuli. Mwingine anasema karibu mwamba. Mwingine anasema nyie ni sawa. Mwingine anasema kitu kinachoumiza ni tunahamisha kikosi cha Simba tunakiita Yanga, kwani hamna wachezaji wengine kabisa Yanga, mnafeli hapo. Ndicho ambacho amekiandika. Amesema kuna watu wanatamani wachezaji wa Simba kufilisika kubaya sana. Anasema kama unaamini Yanga wamechanganyikiwa weka. Hizi ni baadhi ya comment za mashabiki wa klabu ya Yanga. Maana kuna wengine ambao wanaopongeza uongozi kwa usajili wa Patrick Israel Mwenda, lakini kuna wengine wanasema Yanga sasa wameanza kuchukua wale wachezaji ambao waliachwa na Simba na sasa wanarejea ndani ya klabu ya Yanga. Na nikupitishe kwa baadhi ya wachezaji ambao wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa nao, lakini kwa sasa wako Yanga ama wengine wamepita Yanga. Augustino Okrah ni mmoja kati ya wachezaji ambao walipita ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na akarejea kwao Ghana ndani ya klabu ya Bechem United, lakini baadaye Yanga waliweza kufanya usajili. Jonas Gerard Mkude mmoja kati ya wachezaji pia ambao walikuwa Simba na wakaachwa wakaja ndani ya klabu ya Yanga. Clatous Chota Chama pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao waliachwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na baadaye tumeona akiwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa Yanga kwenye dirisha kubwa hili la usajili. Kwa hiyo wengi wanajaribu kuona kwamba pengine wale wachezaji ambao wanaachwa ndani ya klabu ya Simba basi wanakwenda ndani ya klabu ya Yanga, moja kati ya kosa ambalo Yanga wanalifanya kwa miongoni mwa comment ambazo umeziona kupitia kwenye comment ya klabu ya Yanga. Lakini ukiachana na hayo maoni ya baadhi ya mashabiki kubeza huu usajili ambao Yanga umeufanya, bwana Jemedari Saidi, mmoja kati ya wachambuzi na CEO wa klabu ya JKT Tanzania, yeye amejaribu kuzungumza jambo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram mara baada ya Yanga kuweza kukamilisha usajili wa Patrick Israel Mwenda. Yeye anasema ni ushamba tu wa mashabiki kuwasema wachezaji wa Kitanzania.
Watu waliotaka kuona Simba au Yanga wanasajili wachezaji kutoka nje tu. Huu ni ushamba na niwapongeze Yanga kufanya usajili wa Mwenda hata Kevin Nashon. Yanga wamefanya kitu cha maana, isipokuwa wanahitaji kuvumilia hadi watakapokuwa vizuri kwenye kikosi chao. Ndicho ambacho amekiandika Jemedari Said akijaribu kukosoa pia kwa wale mashabiki ambao wanabeza usajili wa klabu ya Yanga. Sasa mara baada ya utambulisho wa Patrick Israel Mwenda, tutegemee pia pengine kama kabla hata dirisha dogo la usajili kufunguliwa, huenda pia Yanga wakamtambulisha Kevin Nashon, kiungo mkabaji ambaye pia anatokea ndani ya klabu ya Singida Black Stars. Yeye anatua Yanga kwa mkataba wa miezi 6 tu, na hii ni taarifa kutokana na pia na kile ambacho alikizungumza afisa habari wa klabu ya Singida Black Stars Masanja, ambaye yeye alisema wamepokea barua na wamepokea ombi kutoka kwa Yanga wakimhitaji Kevin Nashon pamoja na Patrick Israel Mwenda. Yeye Mwenda amekwenda Yanga kwa mkataba wa mwaka mmoja, lakini Nashon yeye anakwenda ndani ya klabu ya Yanga kwa mkataba wa miezi 6. Kwa hiyo mara baada ya hili la Israel Mwenda, tutegemee pia kuliona jambo la Kevin Nashon ambalo tayari tumeona limeshakwisha kuzungumzwa mara nyingi, na tayari Kevin Nashon ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanajiunga na Yanga pia akitokea ndani ya klabu ya Singida Black Stars. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kuelekea kwenye kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili. Na mara baada ya Yanga kuweza kumtambulisha Patrick Israel Mwenda, basi unaambiwa mazao ya Serengeti Boys 2017 ndani ya Yanga yamefika matano. Dickson Job ambaye yuko ndani ya klabu ya Yanga pia alikuwa zao la Serengeti Boys 2017, lakini Kibwana Shomari pia yeye pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa ndani ya klabu ndani ya timu ya taifa ya Serengeti Boys. Lakini pia Israel Mwenda anaungana pia na hao wana, lakini Kevin Nashon pia ni mmoja kati ya wachezaji pia ambaye anaungana nao. Kwa hiyo jumla Yanga wanakuwa na wachezaji watano ambao ni mazao ya Serengeti Boys 2017. Kwa hiyo hatujui pengine Yanga wana target nini, kwa sababu tumeona pia kumekuwa kuna taarifa ama kumekuwa kuna maneno maneno kwamba asilimia kubwa wachezaji wa Yanga umri umekwenda. Kwa hiyo pengine huenda wanaanza kutengeneza kikosi cha miaka miwili au mitatu ijayo, kutokana na aina ya wachezaji ambao sasa wameanza kuhusishwa nao kuwahitaji kwenye kikosi chao. Kwa hiyo tutapata pia taarifa nyingi baada ya dirisha dogo la usajili, maana tetesi ndani ya klabu ya Yanga ni nyingi, lakini pia Lameck Lawi ni moja kati ya wachezaji ambao wanatajwa huenda akatambulishwa ndani ya klabu ya Yanga, na taarifa ni kwamba tayari mazungumzo yameshakwisha kuanza ya Lameck Lawi kutoa ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo mara baada ya usajili wa Patrick Israel Mwenda, mengi huenda tukayaona ama huenda tukashuhudia majina mengine mapya ambayo yanatoka kwenye vilabu vingine na yanaingia ndani ya klabu ya Yanga. Na tumeona ile kauli ambayo Engineer Hersi ameitoa akisema kwamba wameona kabisa kuna tatizo ndani ya klabu ya Yanga na hatobaki mchezaji yoyote ambaye ameonekana kushuka kiwango. Na moja kati ya wachezaji ambao wanatajwa huenda kwenye dirisha dogo wakaachwa ni pamoja na Stephane Aziz Ki. Tutapata kufahamu na tutawaletea taarifa kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kwenye dirisha dogo hili la usajili.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.